Shuka.
Sishuki.
Hebu shuka Nelisa.
Sishuki mpaka uninunulie vitumbua.
We mtoto, nitakuitia wachungaji.
Nitie. Na mimi namtia hapa, nimekwambia toka muda uninunulie vitumbua, hujaninunulia.
Hebu shuka.
Kwa heri mjomba, naondoka.
Mambo Nelisa.
Poa, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mzima eh? Wewe unafanya nini mpaka sasa hivi kuja na nyumbani?
Kwani wewe nakuhusu?
Waambiaje mimi?
Kwani wewe nakuhusu?
Wewe nitakupiga wewe.
Piga uone.
Wewe unaniambisha mimi wewe.
Unanipiga?
Wewe utanifanya nini mimi?
Wewe unijui vizuri. Tulia niende nyumbani.
Hivi vitoto vya sasa vina hata adabu kabisa, nimecheki. Miguu midogo kama mishikaki ya nguruwe. Afu yule eti watu umenifinga unaona yule. Sasa ngoja.
Kama shida sisi hatuna kwetu sisi kawaida.
D Square on the track.
Wanangu mshasikia, kuna vibe usiopoa, kuna pisikali leo mbona ntangoa. Wanangu mshasikia, Dasamonte ameingia, macha wa kibao, masponsa wanalewa bia. Ona we manyota chulakwa na kuligia, huku kuna pisikali aziogopi kubambiwa. Ona we mali wa chulakwa na kuvimbia.
Aya, na wewe Nelisa unalia nini?
Mjomba kanipiga.
Mjomba wako yupi?
Mjomba Magambo.
Yeye amekupiga bila sababu?
Mimi akanikuta mimi nacheza, akanipiga.
Tatizo lako umezidi jeuri. Kwa mtoto mbona unakuwa jeuri?
Ah, tulia nikuone. Sasa hiyo ndo dawa yako.
Vipi ndugu yangu Magambo?
Ah, salama ndugu yangu Machapati, vipi?
Kwema kwema.
Kwema bwana, sijui nyie huko nyumbani.
Ah, salama, mbona sasa hivi huonekani jirani yangu?
Ah, kaka sisi watoto wa kiume bwana. Kwa hiyo harakati zetu kaka.
Ah, harakati najua. Na huku umetokea wapi ndugu yangu?
Huku bwana nimetoka hapo juu hapo kwa rafiki yangu Juma, ule Juma yule.
Ah, yule Juma, nasikia juzi kapata ajali bwana.
Ndio kaka bwana, kapata ajali mbaya sana. Ila sio kavunjika tu mguu na mkono, si unajua? Sema nini kaka?
Sawa ndugu yangu.
Hivi unaishi vipi na ule mpwa wako yule, yule mpwa wako yule?
Nelisa
Ehe.
kafanya nini tena?
Bwana Nelisa, jana nimetoka katika harakati zangu.
Okay. Yes.
Nikakutana naye kule bondeni kule. Kule kwenye mapoli kule.
Sawa.
Sasa mimi nikamuuliza, basi mimi nikajua kwamba wewe pengine upo naye.
Mimi nilitoka.
Yule nashangaa nakutana naye peke yake, nikamsimamisha, nikasalimiana naye vizuri, nikamuulizaje, wewe unafanya nini huku?
Okay.
Alichonijibu sasa mpwa wako, wewe nakuhusu. Yaani mpwa wako ananiambia mimi nanihusu. Kanisikia mpaka kiuno kaka, mimi kweli? Jirani kweli?
Nelisa kabisa na kujibu wewe, kwani wewe inakuhusu?
Sasa kwa baada ya kunijibu ile inakuhusu, mimi nikampiga konzi kumshikisha adabu kwa mimi ni mkubwa wake.
Ndiyo.
Ananiambia mimi kama hivyo. Kajifika nikasema nikutafute, lakini kama Mungu tumekutana hapa njiani.
Bwana sikufichi. Yule ni mtoto wa dada yangu. Naona na inavyokuja kujitokeza pale yule mtoto, yani kwa jinsi, kwa mazingira ambayo namuonana nayo, sio mtoto wa kawaida. Kwanza yupo yani kwenye ujeuri yupo. Na pia sijui mtoto anajihusisha, yani kwa jinsi ninavyomuona ni kama vile ni mshirikina.
Shirikina?
Kwa sababu ana vitu vya mazingaombe zingaombe ambavyo vinafanyika pale nyumbani, mimi kusema kweli sivielewi. Na kama mnavyojua mimi ni mtu wa Mungu. Naona ila yule mtoto ile mpaka nawaza kichwa changu mpaka nafikiria Sijui hata nimfanyie nini, sijui nimrudishe nyumbani kwa dada.
Sasa unajua nini ndugu yangu? Mimi kwa kitu nitakusaidia.
Sawa ndugu yangu.
Mimi kuna mtaalamu wangu najuana naye.
Mtaalamu yani ni mganga kifupi.
Ehe. Kwa hiyo
Okay.
nitaenda kukutana naye, nitaeleza kuhusu swala lako.
Sawa sawa.
Alafu atakachonijibu nitajua tunafanyaje, tujiandae twende.
Nisaidie ndugu yangu, maana nashindwa hata nifanyeje ndugu yangu.
Hilo usijali ndugu yangu. Na ndio maana nakumbuka mpwa wako akaniambia nitakuonyesha.
Ehe, na atakuonyesha kweli. Yule kwa jinsi namjua atakuonyesha kweli. Sema nini? Ngoja nikamalize shughuli zangu. Tutakutana baadaye alafu nipeleke kwenye mtaalamu.
Basi poa, mwenyewe ngoja nielekee na harakati zangu.
Poa jirani yangu Magambo.
Poa poa bwana Machapati.
Sawa sawa.
Sawa.
We bange.
Hi? Wewe mtoto, wewe uko umejificha wapi wewe? Mbona sijakuona hapo?
Ah, wewe unajifanya unataka umpeleke mjomba wangu kwa mganga.
Ha? Wewe umejuaje hizo taarifa wakati wewe kuwepo wakati mimi naongea na mjomba wako? Ulikuwepo wapi? Alafu mtoto, sasa kunifuatilia maisha yangu.
Na yeye haikuhusu kwa ajili ya mjomba wangu.
Nitakupiga konzi wewe, au umesahau na siku zile?
Ndio.
Wewe mtoto, na taarifa zako nishazipata kwamba mtoto ni mshirikina.
Sasa
Unifanyie chochote, na mjomba wako nampeleka sasa. Utafanya nini sasa?
wewe si unajua waganga, nitakunyoosha.
Wewe mnyoshe nani? Hebu toka kwanza. Hi? Kiondoki. Hivi shirikina hivi.
Wewe Elisa, hebu shuka huko juu.
Sishuki.
Shuka.
Sishuki.
Hebu shuka Elisa.
Sishuki mpaka uninunulie vitumbua.
We mtoto, nitakuitia wachungaji.
Nitie. Na mimi na mtia hapa, nimekwambia toka muda ununulie vitumbua, hujaninunulia.
Hebu shuka.
Kwa heri mjomba, naondoka.
Huyu mtoto huyu mbona ananifanya mpaka nawaza sana. Kashayayuka yayu.
Kama shida sisi hatuna, kwetu sisi kawaida.
Chapati? Machapati jirani yangu.
Naam naam.
Uko wapi leo kaka, mbona sikuoni?
Nipo huku. Nani kwanza?
Magambo hapa jirani yako baba.
Kuna pisikali leo mbona ntangoa, wanangu mshasikia Dasamonte ameingia, machawa kibao, masponsa wanalewa bia.
Vipi ndugu yangu Machapati? Mbona mimi nakuja hapa naita afu.
Kuna kakazi nilikuwa nakafanya kidogo nikasema huyu nani anapigia hodi, kumbe jirani yangu Magambo. Karibu ndugu yangu.
Asante. Vipi hapa nyumbani?
Sisi tunamshukuru Mungu, kama unavyojua matatizo unayoyapitia ndugu yangu. Si unayajua tena. Yule mtoto mwipo wangu mtoto wa dada yangu. Ananiumiza kichwa ujue.
Kafanya nini tena yule mpo wako?
Jana nimemkuta pale. Pale. Oa. Namwambia shuka asishuke eti mpaka nimnunulie vitumbua. Hivi kweli mtoto zile akili zina, yani ana akili kweli?
Bwana, yule mtaalamu wangu, yule mganga wangu yule nakwambia. Kwanza picha linaanza ninavyokuambia. Siku mbili hizi mpaka utatujua kutana. Nimeenda simkuti kliniki kwake, nikampigia simu. Ambia oya nipo Tanga hapa. Si unajua?
Yaani mganga mpaka anaenda Tanga.
Yaani kaenda Tanga kuongeza Ehe.
Nguvu.
Naambia tena simu, ambia oya nimetoka Tanga, nipo Sumbawanga. Hapa ninavyokuambia, kaingia jana usiku akasema leo atibii mtu yote wa kwanza ni mimi.
Ndugu yangu, kwa matatizo niliyokuwa nayo. Kwa hapo ndo umenifaa tuondoke.
Ndio jiandae twende au upo tayari tuondoke kaka?
Safari hapa kwa hapana, ngoja nijiandae vizuri ili tuweze kuongozana tuende kwa mganga.
Basi.
Vipi ndugu yangu Magambo, kuna shida? Kuna tatizo?
Hiyo ndo dawa yako, na wewe mjomba unataka.